Bana, mambo vipi Tanzania, kutokea Mwanza Rock City. Mimi naitwa Charles to the Michael aka SOKOLO Sokolo Brand, the CEO all the way from BM Online TV. E bana, leo kwenye mastori ya BM Online TV na kuletea bonge moja la story ambalo liko very exclusively and hot, au sio bana?
Bana, leo kwenye mastori ya BM Online TV na kuletea bonge moja la story ambalo liko very exclusively and hot, au sio bana?
Ehe. Kama tunavyojua Jonijo alikuwa ni mfanyakazi wa Wasafi Media. Kupitia Wasafi FM alikuwa na kipindi kinachoitwa Block 89, alafu kupitia Wasafi TV alikuwa na kipindi kinachoitwa The Bartender.
Ehe. Kama tunavyojua Jonijo alikuwa ni mfanyakazi wa Wasafi Media. Kupitia Wasafi FM alikuwa na kipindi kinachoitwa Block 89, alafu kupitia Wasafi TV alikuwa na kipindi kinachoitwa The Bartender.
So paka right now nakuletea habari hapa ni kwamba Jonijo sio tena mfanyakazi wa Wasafi Media.
So mpaka right now nakuletea habari hapa ni kwamba Jonijo sio tena mfanyakazi wa Wasafi Media.
Guess what? Moja kwa moja nakuletea very exclusively ni kwamba mpaka sasa mtu mzima Jonijo ni mfanyakazi wa TVE pamoja na EFM Tanzania.
Guess what? Moja kwa moja nakuletea very exclusively ni kwamba mpaka sasa mtu mzima Jonijo ni mfanyakazi wa TVE pamoja na EFM Tanzania.
Sasa bana, mkurugenzi wa EFM pamoja na TVE Majizo aliposti picha siku kadhaa zilizopita zikimwonyesha mtu fulani hivi amefungwa minyororo kwa nyuma, design kama ni mfungwa fulani hivi, alafu ameshikilia mic ambayo imeonyesha nembo ya TV ambayo ni TVE pamoja na EFM Radio.
Sasa bana, mkurugenzi wa EFM pamoja na TVE Majizo aliposti picha siku kadhaa zilizopita zikimwonyesha mtu fulani hivi amefungwa minyororo kwa nyuma, design kama ni mfungwa fulani hivi, alafu ameshikilia mic ambayo imeonyesha nembo ya TV ambayo ni TVE pamoja na EFM Radio.
Sasa chini akaweka caption inayosomeka kama hivi: vijana wengi wa Kiswahili bado wapo kwenye mikono ya wanaowaaminisha vitu ambavyo havina ukweli, wanafanya vijana wengi wawe wafungwa, tunafungua minyororo hiyo.
Sasa chini akaweka caption inayosomeka kama hivi: vijana wengi wa Kiswahili bado wapo kwenye mikono ya wanaowaaminisha vitu ambavyo havina ukweli, wanafanya vijana wengi wawe wafungwa, tunafungua minyororo hiyo.
Alafu kwa chini akatag TVE Tanzania alafu na EFM Tanzania, and then kwa chini hapo ameposti pia video ikimwonyesha Jonijo ni kama alikuwa amefungwa hivi ndani ya gereza fulani, alafu anakuja askari design anamuita, alafu chini hapa amemtag Jonijo, alafu anamwambia unasema mitaa imekolea, naomba nikukaribishe kwetu.
Alafu kwa chini akatag TVE Tanzania alafu na EFM Tanzania, and then baada ya hapo ameposti pia video ikimwonyesha Jonijo ni kama alikuwa amefungwa hivi ndani ya gereza fulani, alafu anakuja askari design anamuita, alafu Waswahili tuliotumwa na mtaa, natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe.
Chini hapa amemtag Jonijo, alafu anamwambia unasema mitaa imekolea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa, natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe.
Alafu chini akaandika tena, mimi CEO wa Waswahili, nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo kuanzia leo EFM Tanzania, nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo kuanzia leo EFM Tanzania na TVE Tanzania ndiyo familia yako.
Alafu chini akaandika tena, mimi CEO wa Waswahili, na TVE Tanzania ndiyo familia yako, karibu sana. Alafu chini akaandika babako, akamtagi mtu mzima Jonijo. Posti ya mwisho ya Majizo inamuonyesha Jonijo ametoka gerezani, kuna watu kama Mpoki.
Karibu sana. Alafu chini akaandika babako, akamtagi mtu mzima Jonijo. Alafu kuna Steve Nyerere inaonekana wamekuja kumpokea na nini na vitu kama hivyo, alafu baadaye mchizi anaingia kwenye gari anakutana na Majizo, alafu anamkabidhi, tunaona kama ni t-shirt fulani hivi ya EFM chini Majizo ameandika caption inayosomeka hivi: minyororo ninayosema tunaikata wala sio ya gereza kama Ukonga na Segerea, ni minyororo iliyowafunga vijana kushindwa kuwaza nje ya boksi, kudhani kuna watu wanabeba hatma za maisha yao, kujifungia kwenye chumba kidogo cha chuki na kusahau wajibu wa kutoa nafasi kwa wengine, ili sote tulisongeshe kwa pamoja.
Posti ya mwisho ya Majizo inamuonyesha Jonijo ametoka gerezani, kuna watu kama Mpoki, alafu kuna Steve Nyerere inaonekana wamekuja kumpokea na nini na vitu kama hivyo, alafu baadaye mchizi anaingia kwenye gari anakutana na Majizo, alafu anamkabidhi, tunaona kama ni t-shirt fulani hivi ya EFM chini. Majizo ameandika caption inayosomeka hivi: minyororo ninayosema tunaikata wala sio ya gereza kama Ukonga na Segerea, ni minyororo iliyowafunga vijana kushindwa kuwaza nje ya boksi, kudhani kuna watu wanabeba hatma za maisha yao, kujifungia kwenye chumba kidogo cha chuki na kusahau wajibu wa kutoa nafasi kwa wengine, ili sote tulisongeshe kwa pamoja.
Tunakata minyororo hiyo, tunatoa fursa kwa talent kama hii ya Jonijo kushine zaidi kwa maslahi ya mitaa ya Waswahili, au sio bana?
Tunakata minyororo hiyo, tunatoa fursa kwa talent kama hii ya Jonijo kushine zaidi kwa maslahi ya mitaa ya Waswahili, au sio bana?
Hiyo ni ilikuwa ni taarifa kutoka kwa Majizo, mkurugenzi wa EFM pamoja na TV Tanzania.
Hiyo ni ilikuwa ni taarifa kutoka kwa Majizo, mkurugenzi wa EFM pamoja na TV Tanzania.
Bana, mpaka right now nakuletea habari hapa, ni kujuze tu kwamba mtu mzima Jonijo hajaposti wala hajaongelea kitu chochote kupitia akaunti yake ya Instagram.
Bana, mpaka right now nakuletea habari hapa, ni kujuze tu kwamba mtu mzima Jonijo hajaposti wala hajaongelea kitu chochote kupitia akaunti yake ya Instagram.
Kikubwa ni kwamba picha ambazo alikuwa akishare moment na mtu mzima Diamond Platnumz Simba, mmiliki wa Wasafi Media, zimeonekana kufutwa zote kabisa, hakuna hata moja ambayo imebakia.
Kikubwa ni kwamba picha ambazo alikuwa akishare moment na mtu mzima Diamond Platnumz Simba, mmiliki wa Wasafi Media, zimeonekana kufutwa zote kabisa, hakuna hata moja ambayo imebakia.
Sasa hapa bado hatujui. Alafu pia tuliweza kushuhudia hivi karibuni mtu mzima Lil Ommy, au sio bana, the king of interview, amehamia Wasafi Media.
Sasa hapa bado hatujui. Alafu pia tuliweza kushuhudia hivi karibuni mtu mzima Lil Ommy, au sio bana, the king of interview, amehamia Wasafi Media.
So issue inaweza kuwaje ni kwamba mchizi design kama ameweza kusoma alama za nyakati na kuondoka vipi, amehofia nafasi yake kutokana na Lil Ommy kutua Wasafi.
So issue inaweza kuwaje ni kwamba mchizi design kama ameweza kusoma alama za nyakati na kuondoka vipi, amehofia nafasi yake kutokana na Lil Ommy kutua Wasafi.
Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment, alafu tutapita nayo baadaye baadaye, au sio bana? Ulikuwa na mimi Charles Michael aka SOKOLO Sokolo Brand CEO kutoka BM Online TV.
Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment, alafu tutapita nayo baadaye baadaye hivi, au sio bana? Ulikuwa na mimi Charles to Michael aka SOKOLO Sokolo Brand the CEO kutoka BM Online TV.
Till the next time, kama bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo drop.
Till the next time, kama bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop video kali za habari mbalimbali.